Na tukiachana hayo, dereva wa mbunge wa Kibra Peter Orero ametozwa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 12 gerezani baada ya kukiri kosa la kuendesha gari bila kufuata sheria za barabarani. Ujeuri huo ulinaswa kwa simu na video hiyo maarufu kama Takataka Video ambayo ilirekodiwa na mwandishi mmoja wa habari wa kimataifa na imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tukio hilo limezua hasira na mijadala mikali sana mitandaoni kuhusiana na uwajibikaji wa viongozi. Haman Kamariki na taarifa kamili.
Also alikuwa anaendesha wrong side, nika block, alafu akaniambia hivi.
Hii ndio video iliyotikisa mtandao ikimwonyesha mbunge wa Kibera Peter Orero na dereva wake George Oduor wakiendesha gari upande usio sahihi wa barabara hapa jijini Nairobi. Tukio lilonaswa na mwandishi wa habari wa CNN Larry Madowo.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Video ya utundu huo uliorekodiwa kwa simu ilienea mtandaoni kwa kasi, ikizua ghadhabu na kejeli kutoka kwa Wakenya. Kutoka kwa vichekesho vya mitandaoni hadi video zilizotengenezwa kwa teknolojia ya AI, wengi walikashifu dharau ya mbunge huyo na kumsifu Madowo kwa ujasiri wake.
Afuateni sheria.
Hisia kali za Wakenya mitandaoni ziliwafanya polisi wa trafiki kuchukua hatua haraka, na leo dereva huyo amefikishwa katika mahakama ya Milimani. Dereva huyo alikiri makosa ya kuendesha gari kiholela na kuzuia magari mengine, na mahakama ikamhukumu kulipa faini ya shilingi 100,000 au kifungo cha miezi 12 jela. Haman Kamariki, KTN.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.